Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Leo bwana, nina habari nyingi sana, usitoke. Yaani usitoke, hakikisha una follow page zangu zote Instagram, TikTok, YouTube na Facebook. Sasa bwana, leo nitaanza na taarifa ambayo inamhusu huyu kijana ambaye amenyongwa nchi za Uarabuni. Huyu kijana bwana akanigusa, yaani kiujumla tu kinachoendelea kimenigusa na kimewagusa watu wengi sana. Story iko hivi. Kuna mtoto wa mkubwa na mdogo, yani wanaotoka tumbo moja. Sasa hao watoto wakawa na ugomvi, yani kama wa kifamilia, wakawa na ugomvi, ikafikia muda sasa wakazipata zile hasira, wakapigana risasi, wakafyatuana risasi, ikaonekana yule mmoja amefariki, mwingine hajafariki. Unajua kama siku zako hazijatimia tu, imebaki hata sekunde moja, huwezi kuondoka. Basi bwana, familia ya yule mtoto aliyefariki wakapatwa na hasira, lazima yule mwingine anyongwe. Familia ya huyu aliyebakia sasa wakaanza kwenda kuomba msamaha, wameenda na madhahabu, wameenda na fedha nyingi, mabilioni ya pesa kuomba msamaha, wamevua vitambaa, wamelala chini, lakini ile familia imekataa. Baba yake na yule marehemu aliyefariki akataka kwamba lazima na yule mwenzake anyongwe, na kweli hukumu ikapita, wameshaomba msamaha, kijana naye ameomba msamaha, yani yuko kwenye dakika ya mwisho. Mwisho wa siku msamaha wake umeshindikana. Mwisho wa siku kaka ameonekana alivyokuwa anafungwa kitambaa anaenda kunyongwa. Baadaye mama yake akaja bana. Hii ni picha inayomuonyesha mama yake akiwa anamuaga kwa mara ya mwisho. Kwa kweli inaumiza. Mara ya mwisho ameonekana akiwa anatembea, anatabasamu, ashavalishwa zile nguo nyeusi. Kwa hii inatufunza ni kwamba vijana, watoto, ukiwa na watoto ni ndugu, wafundishe upendo, mfundishe mtoto jinsi ya kucontrol hasira zake, jinsi ya kucontrol hasira zake kwa muda ule ambao amezipata. Yaani mfundishe. Na ukija kumwangalia huyu kaka ni mtu wa dini, yaani alikuwa na posti dini sana. Hii ni peji yake ni kubwa tu, ana followers milioni 2 karibia na laki ngapi huko na hivyo. Sasa bwana, yeye alikuwa anaposti mambo ya dini tu, yaani alikuwa ni mtu wa dini, lakini hasira, ndio maana nakwambia hasira ni hasara. Tujifunze kuzicontrol hasira zetu, lakini pia huenda hiki ni kifo ambacho Mungu alikijua kabla hata hajazaliwa. Mwisho wa siku huyu kijana, yani alivyokuwa anakaribia kwenda kutumikia adhabu yake ya kunyongwa, alianza tu kutabasamu, alianza tu kutabasamu, kashaomba kwa Mungu wake hivyo yani. Kwa hii ni kitu ambacho ina trend sana kwenye mtandao wa TikTok, ni issue ambayo imewaumiza watu wengi sana, japo vitu vingi wanaongea Kiarabu, kuna vingine hatuvielewi wengine hapa, lakini bwana, nilichokipata kukielewa ni kama hicho hapo. Wale walikuwa ni ndugu, lakini mwisho wa siku hasira za ugomvi zimepelekea mmoja kupigwa risasi, mwingine kunyongwa hadharani. Sasa bwana, mama mzazi ndo ameniuma zaidi, analia analia vibaya mno. Hapa ni tayari ameshamaliza, hapo wanamzika. Mwisho wa siku tu tukumbushe watoto kuwafundisha upendo na kucontrol hasira. Hata na wewe unayenitazama hapa, hasira sio nzuri. Unaweza ukaua baadaye ukasema ah, yaani ukimwangalia kijana hapa kuna muda anajipiga kwenye kichwa, hivi nilifanya nini? Nilifanya nini? Lakini maji yakishamwagika hayazoreki. Kwa wale ambao mnachukua vipodozi vyangu, wateja wangu, nawashukuru sana ambao mko USA, mko UK, mko mikoani, mko Dar es Salaam. Muendelee kuniamini, ukituma pesa mzigo wako unakufikia kwa wakati. Naitwa Binti Kigoma AK shangazi yenu. Nakuja na habari nyingine ya binti ambaye amepotea. Leo ni siku ya sita. Hebu kwanza tupite nayo hii, halafu narudi tena.